Zile taarifa ambazo zilikuwa zinaihusu klabu ya Ihefu kubadilishwa jina hatimaye zimekamilika na taarifa hii imetimia. Siku ya jana klabu ya Ihefu ilitoa taarifa ya klabu hiyo kubadilishwa jina na kuitwa Singida Black Stars. Taarifa iko kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Uongozi wa timu yetu ya Ihefu Sports Club iliyohamisha makazi yake kutoka Mbarali mkoani Mbeya na kwenda mkoani Singida umefanya mabadiliko ya jina la timu kutoka Ihefu Sports Club na kwa sasa itatambulika kama Singida Black Stars Sports Club. Nia na malengo ya kubadilisha jina hilo ni kuiunganisha timu na wananchi wote wa mkoa wa Singida. Taratibu zote za usajili wa jina hilo zimeshakamilika kwa kufuata mwongozo, kanuni na taratibu zote za nchi TFF pamoja na Baraza la Michezo Tanzania, yani BMT. Singida Black Stars tumelenga katika kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana wa nchi yetu ili kuinua maisha yao na kutimiza ndoto zao kupitia vipaji walivyonavyo. Ni imani yetu kubwa kwamba tutaendelea kushirikiana na wadau wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kuendeleza mpira wa nchi yetu. Imetolewa na Muhibu Kanu, mkurugenzi wa utawala Singida Black Stars Sports Club. Hii ndiyo taarifa iliyokuwepo toka mwanzo kwamba klabu hii baada ya kuhamisha makazi yake kutoka Mbarali Mbeya na kwenda Singida ilitakiwa iitwe Singida Leopards Football Club, lakini baada ya majadiliano mengi wakaamua waite Singida Black Stars ili kuisogeza karibu zaidi na wananchi. Lakini sababu kubwa iliyopelekea kubadilisha jina hili ni kuifanya timu hii ionekane ni ya Singida. Kwa hiyo sasa jina Ihefu linakwenda wapi? Ndo swali ambalo watu wengi watakuwa wanajiuliza. Jina Ihefu litabaki pale pale kwa kuwa klabu ya Mbeya Kwanza itabadilishwa jina na kuitwa Ihefu, alafu Mbeya Kwanza yenyewe itakuwa Gwambina. Kwa hiyo naweza kusema bado mpira wa nchi yetu una safari ndefu sana. Kiongozi anapoamua kubadilisha majina ya klabu muda wowote anabadilisha, na ndiyo maana FIFA kwenye kanuni zake ilisema kwamba haihitaji serikali kujihusisha na masuala ya mpira. TFF isimame kama TFF, isiwe na mfungamano wowote na serikali, kama ilivyokuwa Kenya. Kuna kipindi ambapo serikali iliingilia kwenye masuala ya mpira na baadaye Kenya ikafungiwa kushiriki mashindano yote ambayo yapo chini ya FIFA pamoja na CAF. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwetu huku klabu, viongozi wakijisikia tu kubadilisha jina wanabadilisha jina.